Naam, hii ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Jina langu ni Salma Mzungu, na miongoni mwa habari tulizonazo mchana wa leo ni pamoja na mahakama ya mkoa wa Wete kisiwani Pemba imemhukumu kijana Ali Juma Saidi kifungo cha miaka 9 jela baada ya kupatikana na kosa la kumbaka binti wa miaka 14. Serikali ya Falme za Nchi za Kiarabu imemhakikishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa kuja kuweka ubalozi mdogo wa nchi hiyo katika visiwa vya Zanzibar ili kuzidi kuimarisha uhusiano katika nchi hizo. Na Rais wa Marekani Joe Biden amemwonya Rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuwa endapo ana mpango wa kuivamia Ukraine atalipa gharama ya uchokozi wa nchi za Magharibi. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Watu wawili wamefariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea katika eneo la Banana jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la reli Tanzania, ajali hiyo imetokea Januari 19 mwaka huu majira ya saa 11:10 jioni na imehusisha treni inayotoa huduma ya usafiri wa abiria kati ya Tabata na Pugu jijini Dar es Salaam na gari ya abiria aina ya Costa lenye namba za usajili T 701 linalofanya safari kati ya Tandika na Mbezi. Aidha, uongozi wa shirika la reli Tanzania umeongeza kuwa madereva wa magari wanapaswa kufuata sheria na taratibu zinazoonyesha alama zilizopo katika vivuko vya reli. Morogoro. Serikali imejikita kutekeleza mfumo wa anwani za mkazi wa postikadi nchi nzima kwa lengo la kuibadilisha Tanzania kuwa ya kidigitali kwa kuwa mfumo huo ni msingi wa utambuzi wa kila mwananchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia Dr. Jim Yona wakati akimwakilisha waziri wa wizara hiyo Nape Nnauye kwenye mafunzo ya kujenga uelewa wa viongozi watendaji na wataalamu wa mkoa wa Morogoro. Dr. Yona amesema kuwa nia ya serikali ni kuhakikisha kuwa kila mtaa unakuwa na jina la mtaa na kila nyumba inakuwa na namba ya nyumba. Rukwa. Serikali imesema zaidi ya watumishi wa umma 180,000 wamepandishwa madaraja tangu serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani. Akizungumza na watumishi wa umma wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi, naibu waziri ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Deo Ndejembi amesema kuwa tangu serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani zaidi ya watumishi wa umma 180,000 wamepandishwa madaraja, huku wilaya ya watumishi wake 837 katika sekta mbalimbali kupandishwa madaraja. Aidha, Ndejembi ameongeza kuwa serikali ya awamu ya 6 imejikita katika kuwaboresha wa maisha watumishi wa umma, huku akiwataka kufanya kazi kwa bidii na kuwa wabunifu kazini. Zanzibar. Serikali ya Falme za Nchi za Kiarabu imehakikishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuja kuweka ubalozi mdogo wa nchi hiyo katika visiwa vya Zanzibar ili kuzidi kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo. Haya yamesemwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume akitokea nchi za Falme za Kiarabu kwa ziara yake ya siku 3 ndani ya nchi hiyo. Rais Mwinyi amesema katika kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kukuza maendeleo, tayari nchi hiyo imekubali kuweka ofisi zao za ubalozi mdogo katika visiwa vya Zanzibar.
Nchi ya Falme za Kiarabu UAE wana ubalozi wao pale Dar es Salaam. Waliomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itoe kiwanja kwa ajili ya wao kujenga ubalozi mdogo hapa Zanzibar. Ombi ambalo tumelikubali na tumeshatoa kiwanja, kipo tayari kwa ajili yao. Na safari hii nilipokwenda kule nimepata fursa ya kukutana na waziri katika Wizara ya Mambo ya Nje ya kule. Tumezungumza hili, tumekubaliana kwamba watakuja haraka iwezekanavyo waangalie kiwanja chao, na kwa bahati nzuri walikuwa washamchagua mpaka mtu ambaye atakuja kuwa balozi mdogo hapa. Kwa hiyo hili jambo litakwenda haraka, na mimi nimefurahi kwamba sisi yale tuliohitajika kuyafanya, kuwapatia kiwanja tumeshatoa. Kazi sasa iko kwao, na wao wamenipa matumaini kwamba haitochukua muda mrefu, watakuja kuangalia kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi yao hapa Zanzibar kama ubalozi mdogo wa Abu Dhabi.
Ruvuma. Mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ya Peace Lodge iliyopo kata ya Matarawe, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 23 ambaye jina lake limehifadhiwa, amekutwa amefariki dunia katika moja ya vyumba vya kulala wageni. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Lois Taisamo amesema tukio hilo limetokea Januari 18 mwaka huu katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Mhudumu huyo alikutwa ameuawa kwa kukabwa shingo yake na kamba ya viatu na mtu ambaye alikuwa ni mpangaji katika chumba hicho. Aidha, kamanda ameongeza kuwa mtuhumiwa huyo Alipanga chumba namba 4 kwa siku 5 kuanzia Januari 6 mpaka Januari 10 mwaka huu na baadaye alitoweka. Kamanda Taisemo amesema mtuhumiwa hajakamatwa na jeshi la polisi linafanya juhudi za kumtafuta. Zanzibar. Mahakama ya mkoa wa Wete kisiwani Pemba imemhukumu kijana Ali Saidi kifungo cha miaka 9 jela na kulipa fidia shilingi milioni 1 baada ya kupatikana na kosa la kumbaka binti wa miaka 14. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu wa mahakama ya mkoa wa Wete Abdallah Yahya Shahmun baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Ali alitenda kosa hilo Disemba 20 mwaka 2020 ambapo alimtorosha mtoto huyo kwa kumpeleka nyumbani kwake Kitaani na kumbaka. Dar es Salaam. Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA linajinasibu kuitangaza lugha adhimu ya Kiswahili kupitia maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani yaliyopangwa kufanyika Julai 7 kila mwaka na shirika la Umoja Mataifa la Sayansi la Utamaduni UNESCO. Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza la Kiswahili Consolata Mushi amesema hatua hiyo imechochewa baada ya UNESCO kuitambua lugha ya Kiswahili na kutajwa kuwa ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi ulimwenguni, ikiwa ni zaidi ya watu milioni 200. Maadhimisho haya yanatarajiwa kufanyika sambamba na matukio kadhaa yenye lengo la kuitangaza Kiswahili. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Rais wa Marekani Joe Biden amemwonya Rais wa Urusi Vladimir Putin endapo ana mpango wa kuivamia Ukraine. Ameviambia vyombo vya habari kuwa kiongozi huyo wa Urusi atalipa gharama ya kuchokoza nchi za Magharibi. Taarifa iliyotolewa Jumatano usiku na katibu wa habari wa ikulu ya White House Jen Psaki imesema iwapo jeshi lolote la Urusi litavuka mpaka wa Ukraine ni uvamizi na hatua hiyo itakabiliwa haraka na Marekani, nchi washirika na NATO. Mazungumzo kati ya nchi za Magharibi na Urusi wiki jana yalishindwa kufikia mwafaka, huku baadhi ya matakwa ya Moscow yakikataliwa kwa madai kwamba hayana msingi. Kinshasa. Wafungwa 10 wamekutwa na hatia ya kuwabaka wafungwa 38 wakati wa ghasia zilizotokea katika gereza la Kasapa lililopo mji wa Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwezi Septemba mwaka 2020, wafungwa wa kiume waliliteka gereza hilo kwa siku kadhaa na kuchoma eneo la wafungwa wa kike na hivyo kuwalazimisha wafungwa wa kike kulala katika eneo jingine la jela kabla ya kuwabaka. Tukio hilo limeambatana na mauaji ambapo imeelezwa kuwa takriban wafungwa 20 pamoja na askari magereza kadhaa waliuawa wakati wa ghasia hizo zilizodumu kwa siku 3 kabla ya kudhibitiwa. Na zaidi ya watu milioni 1.2 wamefariki dunia mnamo mwaka 2019 kutokana na vimelea vya magonjwa ambavyo vimeonyesha usugu wa dawa. Utafiti uliochapishwa na jarida la masuala ya afya la The Lancet umetaja sababu kubwa inayochangia vifo hivyo kuwa ni matumizi holela ya dawa za kuua vimelea vya magonjwa. Aidha, jarida hilo limeenda mbali na kuzitaja nchi za masikini kuwa ndizo zilizoathiriwa sana na vifo hivyo vinavyotokana na matumizi holela ya dawa. Kwa mujibu wa jarida hilo, idadi hiyo ni zaidi ya jumla ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa malaria pamoja na ugonjwa wa udhaifu wa kinga mwilini, yani ukimwi. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.
Wasafi FM. Amkeni, amkeni, redio zenu washeni, tena mtege sikio, naomba nisikilizeni. Kita cha tikisike mezaliwa burudani, 88.9 Wasafi FM, yani ngoma kali, oh habari, biashara na michezo, story mbalimbali. Wasafi FM.
88.9,
Wewe,
88.9.
wewe, FM. Oh, I'm away, I'm away, I'm away.
Hii ni 88.9 Wasafi FM.
88.9 Wasafi FM.
Hii ni 88.9 Wasafi FM. Mashamsham. Wasafi DJs.
We kidogodogo.
94.5 Wasafi FM Arusha. 104.1 Wasafi FM Dodoma.
Mungu anajua yetu, anajua yetu yalofichika nafsini. Mungu kaficha ya watu, kila mja duniani. Mungu anajua yetu yalofichika nafsini. Mungu kaficha ya watu, kila mja duniani. Kwa hizi nafsi zetu tungejua na undani, huyu roho inakutu tungeuana duniani. Kwa hizi nafsi zetu tungejua na undani, huyu roho inakutu tungeuana duniani. Maana unakaa na watu hawajui undani, msaada na kila kitu unautoa moyoni. Maana unakaa na watu hawajui undani, msaada na kila kitu unautoa moyoni. Kumbe wana vyao vitu na roho za kishetani. Leo mimi sio mtu, nishati wa ubayani. Kumbe wana vyao vitu na roho za kishetani. Leo mimi sio mtu, nishati wa ubayani. Kweli ng'ombe wa masikini, ila namuomba Manani. Kweli ng'ombe wa masikini, ila namuomba Manani.
88.9 Wasafi FM.
Hii ni 88.9 Wasafi FM. Mashamsham. Wasafi DJs.
We kidogodogo.
Changu hakikai najinyima na wapanye, mie mbaya leo hii wema mmekuwa nyie. Kilo changu hakikai najinyima na wapanye, mie mbaya leo hii wema mmekuwa nyie. Nashukuru alhamdulillahi, Mungu awazidishie, awape mema maslahi, shida msizisikie. Nashukuru alhamdulillahi, Mungu awazidishie, awape mema maslahi, shida msizisikie. Tungejuana nafsini, tusingeombana chuki. Tungeonana nyoyoni, wazazi wasingeota mvi. Kweli ng'ombe wa masikini, ila namuomba Manani. Kweli ng'ombe wa masikini, ila namuomba Manani.
Nanivisha ubaya bure mwana mwenzenu, kiumbe msona haya, sikujua roho zenu. Nanivisha ubaya bure mwana mwenzenu, kiumbe msona haya, sikujua roho zenu.
Dua la kukutambua alifikia badani, huyu Mungu wa dunia ndiye Mungu wa majani, akhera kuhesabiwa malipo ni duniani.
Nanivisha ubaya bure mwana mwenzenu, kiumbe msona haya, sikujua roho zenu.
Mbona mna kazi pevu na bado mpo shidani, mwajitia uwerevu hali mko ujingani, beberu na zake ndevu kwa ng'ombe ana thamani.
Nanivisha ubaya bure mwana mwenzenu, kiumbe msona haya, sikujua roho zenu.
Orea, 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 orea. Askofu Chidi, fanya vitu vyako eh. Jumanne Ulaya, twende kazi baba.
88.9 Wasafi FM.
Mashamsham. Wasafi DJs.
We kidogodogo.
Wasafi FM.
Hii ni 88.9 Wasafi FM. Mashamsham.
Vile nilivyowathamini nikawekeni usoni, kumbe wakosefu wa imani, hata hamna shukurani. Vile nilivyowathamini nikawekeni usoni, kumbe wakosefu wa imani, hata hamna shukurani. Viumbe msochukulika, viumbe wazito, viumbe msochukulika, viumbe wazito.
Nikusudia nini enyi wenzangu, mwenzenu kunihiliki? Mwanitia ubayani si hulka yangu, mjue sifedheheki. Mmenikusudia nini enyi wenzangu, mwenzenu kunihiliki? Mwanitia ubayani si hulka yangu, mjue sifedheheki. Hamthamini hisani wala nguvu zangu, viumbe hamchukuliki. Nimeijenga imani thabiti moyo wangu, katu sitotaharuki. Hamthamini hisani wala nguvu zangu, viumbe hamchukuliki. Nimeijenga imani thabiti moyo wangu, katu sitotaharuki. Naamini hakika iko siku itafika, tope mnazonipaka yanitatakasika. Naamini hakika iko siku itafika, tope mnazonipaka yanitatakasika. Wala donge sitoweka, muamini ni nani njema kwenu nyie. Wala donge sitoweka, muamini ni nani njema kwenu nyie.
Msona fadhila eti nna roho mbaya, mwanipigia upatu kila mahala, mbaya mimi mbaya. Mnanifuja kwa watu msona fadhila eti nna roho mbaya, mwanipigia upatu kila mahala, mbaya mimi mbaya.
Hamchukuliki ndivyo mlivyozoea.
88.9 Wasafi FM.
Hii ni 88.9 Wasafi FM. Mashamsham. Wasafi DJs.
We kidogodogo.
Wema nimefanya hamna shukurani, palipobakia na shukuru Mungu. Wema nimefanya hamna shukurani, palipobakia na shukuru Mungu. Nilidhani wenzangu kumbe maadui zangu, sasa nimerudi kwangu, wanadamu walimwengu. Nilidhani wenzangu kumbe maadui zangu, sasa nimerudi kwangu, wanadamu walimwengu.
Nenda wema wende zako,
Usingoje shukurani,
sipotezi muda wangu,
nipeni yenu majungu,
wala sioni uchungu.
nimesafi moyo wangu.
Tenda wema wende zako,
Usingoje shukurani,
sipotezi muda wangu,
nipeni yenu majungu,
wala sioni uchungu.
nimesafi moyo wangu.
Mashamsham.
Wenenda nisalimie mama,
Tunawaja na sisi ndo waja wenyewe, au unasemaje Juma Lokole? Asalamu alaikum ndugu yangu,
Wa alaikum salam.
nilikukumbuka partner.
Bwana we, kumekucha.
Hatujaonana tangu jana hatujaonana.
Tulivyoachana hapa basi ndio akawa tena mazohari, kila mtu kashika njia yake.
Zoali. Bwana basi masimu yalimiminika, yamiminika hapo bwana.
Baada ya za ndani kuisha. We.
Mpaka usiku dakika 50.
Hii za ndani hii bwana.
Itatukosti.
Itatukosti sana, tutapoteza watu wengi sana. Haki ya Mungu tena nakwambia.
Hatari. Ambao wako katika himaya yetu tapoteza. Maana kifuatacho ni kizito zaidi.
Maana jana mpaka nilivyoamua kuposti dada alimind kidogo, alimind, lakini nilimwambia ni kazi, tulikubaliana kwamba
Dada inani bwana? Bwana, kuna ya ndani nyingine inabidi ufuatilie ndugu yako Kizi huko hapa na ndugu yako Abasi Mgaza wana yao.
umu ndani. Sawa, kwa sababu tushakubaliana kwamba vya ndani vinatoka na vya nje pia vinatakiwa viwepo hewani. Kwa hiyo tusilaumiane.
Bwana, tusilaumiane.
Nikishatoka kwenye mic basi maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee kwa sababu sisi tunafanya hii kwa minajili ya kazi na kutokana na professional ambayo tuko nayo.
Yaendelee, Ya kazi. Kama leo jana tumeweza kumdadavua brand manager bosi wetu Dida Shaibu.
Kumdadavua brand manager bosi wetu.
Wewe nani tukuache?
Wewe nani?
Wewe nani tukuache?
Yaani Dida ndo anaamua huyu mwaka huu anatoboa, mwaka huu atoboi.
Sasa unataka kufahamu nani anafata WCB kutoka? Wengi wengi wanategesha masikio yao.
Kutoka wapi? Kutoka msanii
Kuna msanii Mkubwa Fella ameongea.
ndo jana nimeona Mkubwa Fella kaongea.
Tutafahamu.
Ni nani? Ni Lavalava.
Tutafahamu.